Lakini sasa inategemeana kwenye mechi unaokwenda kucheza. Kwanza unategemea unakwenda kucheza na nani. Kwa hiyo kama Tanzania kidogo haina hata kumunya munya macho meno kidogo kama tumeumia hivi. Kwa hiyo niwaombe sana TFF wakae watathmini pamoja na management zima ya uongozi pamoja na wachezaji waangalie wametelezea wapi, ili mradi watu waweze kuturudisha kama Tanzania kwenye matumaini. Mpira wetu wa Tanzania kiukweli upo juu, ninyi wenyewe ni mnakili. Mpira wetu upo juu. Ukiingia kwenye ukanda huu wa Afrika, mpira wetu upo juu kweli kweli ndugu zanguni. Msimu uliopita mwaka majuzi tu hapa tumepeleka timu 4, tumewavunja rekodi mpaka kwa Waarabu kule. Mwarabu unavyomjua wewe Misri si nani kapeleka timu 2 tu, lakini sisi tumepeleka timu 4. Na mpira wetu wa Tanzania unafuatiliwa kweli kweli kwamba mpira wetu kiwango kipo juu. Lakini sasa sijajua hapa ndo najiuliza sasa nikiwa kama rais.
Unajiuliza nini?
Yaani nikiwa kama rais wa wote Tanzania najiuliza sasa hii kupaa rangi ya FIFA au CAF. Sijajua sasa wanaotupaisha ni wachezaji wa kigeni au wachezaji wa ndani, kwa sababu ukiangalia hata kikosi cha leo asilimia kubwa wachezaji walioingizwa kwenye kikosi cha timu ya taifa leo wote wanacheza ligi ya ndani. Yaani ilitakiwa hapa Morocco afanye piga garagaza yale ambao alikuwa anasema kwamba ameamua kuwaita wachezaji wa ndani, basi tungeshinda hapa tu, angepata hata pa kuongelea kusema mnaona kikosi ambacho mimi nilikichagua ndio hicho hapo, unaona tumepata ushindi, tunaondoka na ushindi kwenye mechi ambayo mtuombee wa Tanzania twende tukapate ushindi.
Ukiwa na maana MZEE wa UTOPOLO, kikosi ambacho alikiita Morocco ndio kimetuangusha
Kikosi ambacho ila na inasema kwamba inakuwa kama bahati nasibu.
hapo.
Unajua bahati nasibu unaweza ukaita hata wachezaji wale wale, lakini mwisho wa siku ikawa sare. Yaani hapa kinachotakiwa kikubwa nachokiona mimi, kinachotakiwa ni jitihada za wachezaji kujituma. Unaweza ukaita wachezaji wale wale, hata wachezaji wa ndani hata wa nje, mwisho wa siku ukatoka sare au ukapigwa kabisa. Kwa sababu ukiangalia kama kikosi cha leo wachezaji asilimia kubwa tupsi kubwa wote ni wachezaji wa ndani ambao yeye Morocco aliwaamini. Hata mimi mwenyewe rais wote Tanzania tangia jana nilikuwa najiamini kwamba mechi ya kesho tunashinda kutokana na wachezaji ambao wamewaita wanacheza ligi ya ndani. Na ni kweli ligi ya ndani wachezaji hawa hawa jamani, tunapataga ushindi, watu tunakujaga mwendo wa mateka tunarudi mwendo wa mateka. Uongo ndugu zanguni? Kwa hiyo ndio maana hata Morocco aliwaamini. Sasa Morocco labda ataenda kukaa na wachezaji awaulize, jamani, mbona mmeniangusha? Kila nilichokuwa nakitarajia kimeenda tofauti.
Pengine amfikiri labda kwa upande wenu mashabiki mmekuwa kikwazo kwa timu kutopata matokeo, maanake mmefika hapa kwa namba ndogo sana.
Naweza nikasema mchezaji yeye nitakuwa kwanza aonyeshe juhudi. Shabiki hawajaonyesha juhudi kwa sababu ukiangalia
Ukiwa na maana wachezaji hawajaonyesha chochote, walikuwa wanazurura uwanjani.
juhudi zilikuwepo, lakini umakini, unajua kunaweza kuwa kuna juhudi na umakini ni vitu vili tofauti. Yaani juhudi na umakini ni vitu vili tofauti. Kwa upande wa mashabiki naweza nikasema shabiki ni kama chagizo tu, ila kinacho nani, wachezaji wao ndio nitakuwa waonyeshe nia uwanjani, ili hata kwenye mechi zitakazofuata shabiki hata ukimhamasisha basi anakuja uwanjani. Nakutolea mfano leo hii, labda kesho kutwa tu kama mechi hiyo ya Guinea ingekuwa anacheza Benjamin Mkapa, ukamwambia shabiki sasa twende Benjamin Mkapa timu ya taifa, labda
Mbona unaonekana kama kukata tamaa?
mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, kwa sisi wajaji uwanjani kwenye ngazi za vilabu, mimi nitakuja kama kawaida, na katika taifa hili Muhehe ni mzalendo kweli kweli katika taifa hili. Mimi nitakuja kila, yani hata ukaniambia kuna mechi kesho, I'm coming, nipo Benjamin Mkapa. Ila kuna wale ambao wamezoea kwenye ubanda, sasa umwambie leo kaja, sasa siku nyingine umwambie twende Benjamin Mkapa, Taifa Stars inacheza, baba labda uondoke naye kwa makofi.
Watakula nyoya.
Yani labda uende na kauli mbiu ya polisi, tii sheria bila shuruti kwamba twende Benjamin Mkapa, lakini uende ukamlagai kwa maneno kwamba Taifa Stars leo anapiga pia winome. Bwana, tena unaweza ukashangaa hata unayemwambia anaweza kukulamba makofi. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, naomba mashabiki wa Tanzania wote, kwanza cha kwanza kabisa ya leo hii kwamba tumevuna pointi moja. Sasa kinachotakiwa ni muombe Morocco au pamoja na wachezaji kiujumla ili watufufue matumaini, hata sisi ambao tunakwenda kwenye hamasa hizi kwenye mechi ambazo zitakazofuata. Nimeona kuna kigongo kipo mbele mbele, tukitoa hiyo mechi ambayo ya kesho kutwa hiyo, tukitoka hiyo mechi itakazofuata, nimemwona DRC Congo ule. Sasa ule mziki wa Izetupu Isa, ule mziki wa Izetupu Isa kaka ni hatari kaka.
Mbona unacheka mzee?
Kwa hiyo sasa inatakiwa sasa ili watupe matumaini hata sisi ambao tunazurulaga kwenye media kwamba tunahamasishana, inatakiwa mechi ya kesho kutwa dhidi ya Guinea inatakiwa wachezaji washinde. Hiyo wakishashinda, na maana ukihesabu pointi 3 na hizi pointi 1 tunakuwa na pointi 4. Kidogo ukiwa na pointi 4 kidogo hata ukienda ukimshawishi mtu anaweza akaja.
MZEE wa UTOPOLO, ukiachana na malalamiko yako kwa timu, pengine ni wachezaji gani siku ya leo wamekuvutia na uliwaona wana kitu?
Mimi naweza nikasema kwa wachezaji ambao walikuwepo pale uwanjani, mimi naweza nikasema kiujumla wamenivutia, ila ukija kwa mchezaji mmoja mmoja ukianza kumchambua chambua, Unaweza ukasema yule kafeli, lakini nategemeana na namba aliyopangwa. Kwa sababu kwenye ngazi ya vilabu unakuta kapangwa namba nyingine, ukija kwenye ngazi ya taifa kapangwa namba nyingine.
Kuna mtu amepangwa namba ambayo sio
Ngoja. Sawa, unaweza ukawa na mawinga lakini mwisho wa siku unaweza ukafunga ukatoa sare. Kwa hiyo mimi ninachowaomba huyo Morocco aenda kakae na wachezaji kwamba walipoteleza aenda kaparekebishe ili mradi mechi ya Guinea tutoke na ushindi, ili kwenye mechi itakazofuata ili tuwe tuna point 4 ili tupate hamasa za kuja uwanjani.
Shukrani sana.
Yes.